Kwa kweli mwana ni baraka, na kwa Esther Lusweti hakuna lililoweza kumfurahisha kama kujifungua watoto hawa wanne katika hospitali ya wilaya ya Webuye. Mama huyu ambaye tayari alikuwa na watoto wanne anasema hakutarajia kujifungua watoto hao wote, kwani alichotarajia ni kitinda mimba tu. Kwa sasa Lusweti anaomba Wasamaria wema kumsaidia, kwani anafahamu ni baraka tele, lakini suala la lishe kwa malaika hawa ndio kizungumkuti kwake. Jaji Edward Mureithi wa Mahakama Kuu ya Mombasa anatarajia kutoa uamuzi hapo kesho iwapo maafisa wa usalama wanaodaiwa kumkamata Hemed Salim Ahmed, mmoja wa washukiwa kwenye ghasia zilizotokea katika msikiti wa Musa na baadaye kutoweka, watafikishwa mahakamani. Hii ni baada ya maafisa hao kukosa kumfikisha mshukiwa huyo kizimbani kama walivyoagizwa na mahakama. Wamiliki wa matatu wanakubaliana na mapendekezo ya sheria iliyotolewa na shirika la usafiri na usalama wa barabarani nchini inayolenga kupunguza ajali na kuimarisha nidhamu miongoni mwa madereva. Sheria hizo ni kama vile mtu anatakiwa kuwa na miaka 22 kuendesha gari la umma linalobeba watu 14. Vilevile dereva anapaswa awe na miaka 30 kuendesha gari linalobeba watu 35 miongoni mwa nyingine. Hatimaye katika kaunti ya Uasin Gishu, polisi wamenasa pembe za ndovu zenye thamani ya shilingi milioni 15. Aidha, washukiwa wawili waliokuwa wakizisafirisha pembe hizo kutoka Nairobi hadi Uganda walikamatwa katika eneo la maili 9 na kutiwa nguvuni. Wawili hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Eldoret wakingojea kufikishwa kotini. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.